Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na issue mpya bwana imejitokeza this time around, inamhusu aliyekuwa mke, kwa sababu ameishi na Harmonize Konde Boy kwa takriban zaidi ya miaka 4. Mwanadada huyu mwenye asili ya Kiitaliano anakwenda kwa jina la Sarah Michelotti. Sasa bidada huyu bwana, kitu ambacho kimetokea this time around ni kwamba tunafahamu kwamba aliachana na Harmonize Konde Boy, na sababu ambayo watu walikuwa wameifahamu ni nini? Ni kwamba kumbe watu wengi sana tulikuwa tunafahamu kwamba sababu ambayo imemfanya Sarah aachane na Harmonize ilikuwa ni kwamba Harmonize alikuwa na mtoto ambaye alizaa kipindi yuko na Sarah. Harmonize alikuwa na mtoto ambaye alizaa kipindi Harmonize yuko na Sarah, lakini Sarah alikuwa hajui kama Harmonize ana mtoto nje ya ndoa yao. Sasa baada ya kugundua, inasemekana kwamba hiyo ilikuwa ni moja kati ya sababu ambazo zilifanya Sarah aondoke na kurudi Italy, kitu ambacho alivyoondoka tu ndipo hapo hapo Harmonize Konde Boy akafunga vioo, akawa hana habari naye tena. Yani alikuwa amsalimii wala kumtumia text wala kumjulia hali kivyo vyote vile. Kwa hiyo ni kwamba in short ni kwamba tayari alivyosepa tu awe Sarah, Harmonize akawa ndio amesha mflash jumla, aka move on na kukamata bebe mwingine ambaye ni Kajala. Sasa kitu kingine ambacho labda ulikuwa ufahamu, kitu ambacho kiko low key, yani habari za chini chini, ni kwamba inasemekana kwamba pia Sarah bwana alikuwa anamchita Harmonize na Rayvanny, kitu ambacho pia Harmonize akaona ni fedhea, na ndio maana hata siku ile kumbe alivyotua pale Dar es Salaam, uwanja wa Mwalimu Nyerere Airport, ni kwamba alisema kwamba hata wasichana sasa hivi anaodate nao hapa anawaogopa sana wasichana, anahofia kwamba watakuwa wanatumwa na upande wa pili. Kumbe inasemekana kwamba kulikuwa kuna hayo mazito ambayo Sarah kumbe bwana alikuwa akitoka na Rayvanny low key, kitu ambacho Harmonize akasema kwamba hili ni kosa ambalo siwezi kusamehe. Bwana, japokuwa kuna vitu ambavyo tunavifahamu kwamba walikuwa kwenye ndoa na watu wengine walikuwa wanasema kwamba Sarah alikuwa anamsupport Harmonize financially, yani Sarah ana pesa na vitu vingine kama hivyo, lakini Mnyamwezi akasema hapa napiga chini bila kuangalia nyuma. So kitu ambacho kime happen this time around ni kwamba bibie Sarah Michelotti alishawahi kufunguka kuhusiana na situation ambazo zilitokea, hiyo issue ya kwamba Harmonize kumfungia vioo na kila kitu. Alifunguka yeye mwenyewe Sarah kupitia Instagram, alienda live na akasema kwamba Harmonize alikuwa hamjali kiasi kwamba alivyoondoka yeye kipindi kile kuja kwenda Italy kwa wazazi wake kusalimia, Harmonize akaacha kabisa kuwasiliana naye, yani akamfungia vioo kama nilivyosema hapo awali. So akaulizwa kwamba je, utarudi Tanzania? Akasema of course Tanzania ni kama second home yake, kwa hiyo lazima atakuja na vitu vingine kama hivyo. Sasa hicho kitu bwana ndio leo kimetokea, ni kwamba bibi Sarah bwana amerudi Bongo, na amerudi Bongo sio Tanzania bara, hapana, yuko kule mjini Zanzibar. Kwa hiyo sasa hivi hapa bwana Sarah yuko Zanzibar na hizo habari zimeshaanza kusambaa mitandaoni, lakini kabla hajaja huku alikuwa yuko kule Da Vinci kule Fiumicino. Bwana, hao ni majina ya Kiitaliano. Kipindi yuko huko Italy, hiyo sehemu ya Da Vinci, ni kwamba alipiga picha akaposti pale katika ukurasa wake wa Instagram, alafu pale chini bwana akaandika kwamba ready to go back home, akaweka pale emoji ya smile, emoji ya queen, emoji ya dunia na emoji ya bendera ya Tanzania. Kwa alivyoandika hapo kwamba ready to go home, ilikuwa ina maana kwamba anataka kurudi, yuko tayari kurudi Tanzania. Kwa hiyo alikuwa tayari amesha announce kwamba anarudi Tanzania. Sasa the next post ambayo ameiposti Sarah ilikuwa inaonyesha yupo amesimama kwenye mnazi, na posti hiyo bwana inaonyesha kabisa moja kwa moja location pale juu ni Zanzibar. Kwa hiyo ni tayari kwamba bibi Sarah ameshatua Zanzibari. Na hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo vimesambaa sana huko mitandaoni. Sasa hivi ni moja kati ya story ambazo zina trend sana kwamba bwana Sarah amerudi Tanzania, yuko Zanzibar, na ukizingatia sasa hivi bwana Harmonize amesha move on, yuko na bebe nyingine kali zaidi ya kutokea kule Australia inayokwenda kwa jina la Brianna TZ, mwanadada fulani hivi wa maana of course. So ni bebe mwingine hiyo ya Harmonize bwana ya kizungu, Baada ya Sara amereplace tena na mzungu mwingine Brianna, na anamuonyesha mapenzi ya kufa mtu kiasi kwamba ameunfollow watu wote na kumfollow msichana huyo tu peke yake. Na hata nyumbani kwake bwana ni kwamba kuna mapicha ya Brianna kila kona unayopita, na vitu vimekuwa ni vingi kweli kweli, mambo mengi ambayo yanaendelea kati ya Harmonize na bebe wake huyo. Sasa Sara naye pia amekuja. Sasa tunataka tusikilizie kwamba nini kitatokea, kuna project gani au ndo amerudi kwa ajili ya kumalizia zile issue za talaka, kwa sababu ikumbukwe tu kwamba Harmonize bwana na Sara issue yao ya taraka au ile divorce bado inafanyiwa kazi, ipo katika process. Wanasheria wa pande zote mbili wanafanyia kazi swala hilo kuhakikisha kwamba kunapatikana taraka kati ya hawa watu wawili, kwa sababu sasa hivi inavyoonekana ni kwamba Harmonize hawezi tena kurudi kwa Sara. Sasa hatujui kwa upande wa Sara, kwa sababu Sara bado kuna viashiria vinaonyesha kwamba kama vile bado anamkubali Harmonize, kwa sababu ukiangalia pale juu tu kwanza jina lake bado anajiita Sara TZ, ambayo ni hiyo ni underscore ambayo tunaijua kwamba kwa kila mtu ambaye yuko Konde Gang pale anajiita Konde, kila mtu anajiita fulani TZ, fulani TZ, na kwa hiyo huku pia upande wa Sara naye pia amejiita Sara TZ, kwa sababu ukiangalia Ibra TZ, Angela TZ, Harmonize TZ, Sara TZ, Brianna sasa hivi ameingia katika familia ya Konde Gang anajiita Brianna TZ underscore, na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo hiyo ni issue ambayo tunaona kwamba ni kama vile name tag yao. Kwa hiyo Sara bado ana ile name tag ya Konde Gang anajiita Sara TZ. Hata inaonyesha kwamba hata katika Insta story pale katika zile highlight bado kuna picha kibao zinazomuonyesha Sara akiwa yuko na Harmonize, lakini pia vile vile kuna picha za harusi ya Sara na Harmonize zipo pale, na hata huku ukiscroll down unakutana na picha nyingi tu za Harmonize akiwa yuko na Sara. Kwa hiyo watu wengi sana wanadai kwamba Sara bwana ameshindwa kumove on, lakini Mnyamwezi yuko na habari, na ndo kama nilivyoeleza kuna sababu ambazo ziko nje ya uwezo kiasi kwamba zinaonyesha kabisa kwamba issue ya mapenzi tena au love story kati ya Sara na Harmonize imeishia hapo. So watu bwana wamekuja kuweka maoni yao hapa katika comment section. Nataka nikusomea hapa baadhi ya comment za wadau ambao wamekuja kuzungumzia hili swala la bibi Sara kurudi Tanzania. Kuna mtu mwingine amesema bwana, mgao wa mali soon, ameandika hivyo, anamaanisha kwamba zile mali za Sara ambazo bado zinamilikiwa na Harmonize basi wanaanza kugawana, kwa sababu inaonekana kama vile taraka imeshaiva. Pale kuna Audi pale ya kijani, inasemekana kwamba ile ni gari ya Sara. So kuna mtu mwingine anasema kwamba ila tuwe wa kweli, Sara ana sura mbovu, anaitwa Rose the Block. Kuna mtu mwingine anasema bwana, huyu atakuwa amekuja kuchukua gari lake. Kuna mtu mwingine anasema kwamba bwana anataka nini? Tuko na Brianna sasa hivi. Huyo jamaa anaitwa Mpuya_show. Bwana. Kuna mtu mwingine tena naye hapa amekuja kuweka maoni yake, anasema bwana kaja kuchukua kaja na uchawi wa kizungu au anauliza hivi, yani kaja na uchawi wa kizungu ama. Kuna mtu mwingine amesema kwamba bwana tumekuja kuchukua vyetu. Hivyo ndio vitu ambavyo vimekomentiwa hapo. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section. Unahisi kwamba Sara amerudi Tanzania kufanya nini? Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.